SMZ yasema haitavunja mkataba wake wa bandari na AGL. Hii ni Nje ya Box TV Update, langu jina ni Christina Mbaruku. Waziri wa Uchukuzi Zanzibar amekanusha vikali madai ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Ismaili Jussa juu ya madai ya kampuni ya Kifaransa ya uendeshaji bandarini AGL iliyopewa dhamana na serikali ya Zanzibar kuendesha bandari hiyo, ambapo madai ya Jussa alisindikiza kuwa serikali ivunje mkataba na kwamba kampuni hiyo inatia hasara serikali na haina uwezo wa kuendesha bandari upande wa mizigo. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Hasili Salum Muhammad amesema serikali haina mpango wa kuvunja mkataba na kampuni hiyo, kwani ufanisi katika bandari umeongezeka uliotokana na uingizaji wa meli za mizigo tofauti na awali ilivyokuwa. Khalid amesema ni upotoshaji kusema vifaa vilivyonunuliwa na serikali kabla ya kupewa bandari hiyo mwekezaji siyo sahihi. Vifaa hivyo na mifumo iliyokuja kabla ya wazo la kuja kwa mwendeshaji huyo, na kwamba serikali haina nia ya kunufaika na mwekezaji huyo. Hii ilikuwa ni Nje ya Box TV Update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification tunapoachia updates mbalimbali.